Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu la kusudi la kuzaliwa Yesu hapa duniani, na tumefika mahali pazuri kabisa, na leo nitakusogezea kipande kingine, alafu utaweza kuona, utaanza kupata picha kamili, utaanza kumuelewa Bwana wako Yesu Kristo, na ukishajua kusudi lake utaanza kutembea kifua mbele. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana kwa njia ya video. Kwa hiyo ukienda katika YouTube tu channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote usiache kushare na watu wengine. Na mwisho, kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi ni mshukuru Mungu kabisa kipekee kwa ajili yako wewe ambao umekuwa unanisikiliza kila siku na umefanya maamuzi ya kuhamasisha wengine ili nao waweze kusikiliza, waweze kufikiwa na kweli ya Kristo na maisha yao yaweze kubadilika. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, basi nikukaribishe, nikupe hongera kwa kukutana na mafundisho ya Kristo, na uhakika kabisa ni mpango na kusudi la Mungu wewe kukutana na mafundisho haya. Na nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo kimsingi ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Na kwa sababu hiyo utakapokutana na kitu tofauti kidogo katika kufikiri kwako na katika kuamini kwako, usikasirike ukazima redio ama ukatoka katika grupu. Naomba nipe siku 3 mfululizo ambazo zitamruhusu Roho Mtakatifu ambaye amekukutanisha na mafundisho haya kusababisha mabadiliko ndani ya moyo wako, kufungua macho ya mioyo yako ili uone kile ambacho Kristo alikifanya kwa niaba yako, ili wokovu wako uwe ni habari ya furaha kuu, sio kwako tu, lakini pia na kwa wanaokuzunguka. Ni mshukuru pia Mungu kipekee kabisa kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Maombi yako yanaleta mabadiliko. Kumbuka tu unapofanya maombi, unafanya maombi sawa sawa na kuombea wasikilizaji wa Efeso 1:17-23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi 11. Pia usisahau kumshukuru Baba kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anavuta watu wote wakutane na mafundisho haya ya Kristo, lakini pia kwa ajili ya malaika ambao wanatumwa katika kona nne za dunia kwa ajili ya kwenda na kuhamasisha watu wakutane na mafundisho ya Kristo, aidha hiyo kwa njia ya redio, iwe kwa mitandao ya kijamii, lakini waweze kukutana na mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo hakikisha unafanya maombi kwa katika msingi huo. Na mwisho ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi kwa sadaka kwa upendo umeamua kudhihirisha pendo lako kwa Mungu na pendo lako kwa Kristo kwa kuhakikisha kwamba habari njema ya kile ambacho Kristo alikifanya ama kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Kristo kinafikia wengine. Na kwa maana hiyo mabadiliko ambayo umeona katika maisha yako umetaka na wengine pia wafikie na hao mabadiliko. Ndio maana unachangia kila mwezi. Nikupe hongera sana. Sasa inawezekana ukawa unanisikiliza alafu hujafanya maamuzi ya kuchangia na unasema mimi sitaki kuwa partner. Okay, good. Lakini kama unajifunza kila siku na unasikiliza na mafundisho yanakujenga na kusaidia, kwa nini usitoe sadaka yako ya shukrani? Useme sadaka ya shukrani natoa, namshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amenifundisha, ili sisi tutumie sadaka hiyo ya shukrani kuweza kuwafikia watu wengine kwa njia ya redio. Naamini unanielewa. Sikwambii kwamba uitume ili Huruma Gadi yale. Actually ukinipa hela yako haiwezi kutosha mimi kula. Lakini tunataka tupelekee watu wengine habari njema, kama vile ambavyo wewe umekuwa ukisikiza kwenye redio kila siku pasipo kukosa, mtaani unakimbia kweli kweli, unawahi kipindi. Kumbuka tunalipia gharama. Hivi vipindi haviji bure. Kwa hiyo ninakukaribisha na wewe uanze kushiriki kuwa sehemu ya baraka katika maisha ya watu wengine.
Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tupige hatua sasa. Kumbuka tulipoanzia tuliona kwamba mazungumzo kati ya Bwana Yesu pamoja na nani? Na Pilato katika Yohana 18:37. Bwana Yesu amepelekwa mbele ya Pilato. Pilato anamuuliza, basi wewe u mfalme? Bwana Yesu anasema ni sahihi ulivyosema kuwa mimi ni mfalme. Kwa kusudi hili, kwa kusudi la kuwa mfalme mimi nilizaliwa duniani, na kwa kusudi la kuwa mfalme mimi nilikuja duniani, nami naishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa leo nataka tupige kona kidogo, twende kwenye Luka mlango wa 4. Kwenye Luka mlango wa 4 tutaanza mstari wa 40 mpaka ule mstari wa 43. Luka 4 mstari wa 40 mpaka 43. Anasema, na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja wao akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Sasa nikumbushe tena, mwisho wa kipindi nitafanya maombi. Kipindi kilichopita spidi ilienda kali kidogo. Lakini leo nitajitahidi kwamba mwisho wa kipindi dakika 3-5 zile za mwisho tutafanya maombi, ama tutahudumia wenye ugonjwa, wenye vifungo, wenye maradhi. Na kwa maana kama una ndugu yako, una jamaa yako, ama ni wewe mwenyewe, fanya maamuzi hapa mwanzo wa kipindi kwamba mwalimu atakapoombea kule mwisho, leo nitapokea uponyaji wangu, leo nitapokea kufunguliwa kwangu. Yaani amua kabla hata sijaomba, fanya hayo maamuzi. Kwa hiyo ukikaa unasikiliza, sikiliza ukiwa mkao kwamba nasubiria tu akiomba tu napokea. Okay. Kwa hiyo nirudie tena mstari ule wa 40. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. 43. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Sasa mstari wa 43 nataka ni usome katika Biblia tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno anasema hivi: lakini yeye akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa maana kwa kusudi hili nilitumwa. Okay. Tunapiga hatua kwenye somo letu. Kwa sio tu kwamba kusudi la Yesu kuzaliwa hapa dunia, alizaliwa kwamba awe mfalme, na sio tu kwamba kusudi la Yesu kuja hapa duniani kwamba alikuja ili awe mfalme, lakini pia anatuambia pia kusudi lingine la yeye kutumwa kuja duniani ilikuwa ni kutangaza, kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaenda sawa rafiki? Sasa tunarudi mle kule nyuma kwamba nilisema kuna mambo matatu tunapozungumzia swala zima la ufalme. Moja, lazima kuwe kuna mfalme. Mbili, lazima kuwe kuna eneo. Na tatu, lazima kuwe na watu. Ndio unapata kitu kinaitwa ufalme. Na tukaona ufalme wa Mungu makao yake makuu yako mbinguni. Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Lakini pia tukaona ufalme wake unatawala vitu vingapi? Vitu vyote. Na Zaburi ya 115 mstari wa 16 kwamba ufalme huu unatenda kazi hapa duniani kupitia mwanadamu. Ndio utaratibu aliouweka Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa Bwana Yesu anasema okay. Kwa hiyo tukaona kwamba Adamu na mke wake wakarubuniwa na Ibilisi. Of course Biblia inasema kwamba aliyedanganywa ni Eva. Alafu kosa la Adamu akasikiliza sauti ya Eva. Ndio Biblia inavyoonyesha. Sijui kama inaonekana wengine hamjui hiyo. Biblia inasema wazi kabisa aliyedanganywa ni Eva, sio mwanaume. Mwanamke ndio aliyedanganywa, sio mwanaume. Lakini kosa la Adamu ilikuwa ni kusikiliza sauti ya mke wake. Sasa hajasema wanaume, naona jinsi mnavyoshangilia, ngoja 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 kabla bangi haijanyanyuka kichwani, acha kidogo. Kuna wengine wanasema oh yeah, sitaki kumsikiliza mke wangu. Sicho tunachokizungumza.
Tunachokizungumza ni kwamba kama mke wako na iwe mume wako ama mtu mwingine yeyote atazungumza na wewe kitu ambacho kinapingana na kile ambacho Mungu amesema, usisikilize hiyo sauti. Kwa kosa la Adamu lilikuwa ni hilo. Okay. Wengine anasema nipe mistari. Ngoja tufafanue kwanza, tarudi hapa. Sasa story imeshaingia, story ndani ya story. Okay. Story ndani ya story. Okay, twende angalia kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari wa 3. Anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Kwa hiyo anasema nani alidanganywa? Hawa. Si ndio? Tuko sawa sawa. Na ukisoma sehemu nyingine, sikumbuki, lakini kuna sehemu nyingine pia anasema kwamba alikuwa anazungumzia utaratibu kwenye kanisa, akasema mwanamke ndiye alidanganywa kwenye Timotheo, mwanamke ndiye alidanganywa na wala sio mwanaume. Sasa hilo ni la kwanza, lakini twende kwenye Mwanzo. Mwanzo mlango wa 3, wakati kimeumana. Angalia ule mstari wa 12. Okay, mstari wa 11 Mungu anamuuliza Adamu akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kwa hiyo mwanamke anakiri kabisa kwamba amedanganywa na nani? Na nyoka. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka adui kati yako na uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale. Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usiale. Kwa hiyo kosa la Eva ama Hawa alidanganywa na nyoka. Kosa la Adamu ilikuwa ni kusikiliza sauti ya mke wake, sauti ambayo ilikuwa inaelekeza maagizo ambayo ni kinyume na vile ambavyo Mungu ameagiza. Sawa, hiyo ilikuwa ni tulikata mtatu. Kwa hiyo sasa turudi kwenye Luka. Kwenye Luka mlango ule wa 4:43, Bwana Yesu anasema kwamba kwa kusudi la kuja kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu ndio maana alikuja hapa duniani. Kwa hiyo tungeweza kusema basi Yesu Kristo ama Yesu alizaliwa kwa kusudi la kuwa mfalme, alikuja hapa duniani ili awe mfalme, na alitumwa hapa duniani ili ahubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, ujio wa ufalme wa Mungu, ukuu na uweza wa serikali ya Mungu hapa duniani, serikali ambayo inatawala vitu vyote. Hilo ndio kusudi mpendwa la Yesu kuzaliwa hapa duniani. Tuko sawa sawa? Na ndio maana ukisoma kwenye vitabu nini, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ukaangalia story iliyoko, utaona story inahusu nini? Inahusiana na yeye kuhubiri either ufalme wa Mungu ama kuzungumzia habari ya uzima. Kwa hiyo yeye ndo amekabidhiwa. Na nikakwambia kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ufalme wa Mungu na uzima. Nikakwambia hivi, Mungu alivyoumba hii dunia, alimchukua mwanadamu ambaye amemuumba katika mfano na sura yake, akamkabidhi mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho alikiumba katika hii dunia. Ndio maana Zaburi ya 115 mstari wa 16 anasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amewapa wanadamu. Na kwa sababu hiyo mamlaka hii aliyopewa mwanadamu inapotenda kazi chini ya uzima, maanake uzima wa Mungu, huo ufalme sasa, hiyo serikali itaitwa ni serikali ya nini? Ya mbinguni, ufalme wa mbinguni. Lakini mamlaka hii ya mwanadamu itakapotenda kazi chini ya mauti, hiyo serikali itaitwa ufalme wa shetani ama ufalme wa giza. Okay, labda nikueleweshe kitu kimoja ili uweze kunielewa. Ngoja nitumie lugha, labda lugha ya kisiasa, labda utanielewa. Tunapokuwa kwenye chaguzi, haijalishi nchi yoyote, iwe ni hapa kwetu Tanzania ama iwe ni nchi ya jirani ama iwe ni nchi ya Ulaya ama Marekani. Kwa mfano, nichukulie mfano wa taifa la Marekani. Taifa la Marekani walikuwa wana uchaguzi muda sio mrefu uliopita, na kwa maana hiyo ulikuwa una wagombea wawili wakubwa. Una mgombea mmoja anaitwa Donald Trump ambaye yeye alikuwa anasimama kwa niaba ya chama cha Republican, na una mgombea mwingine anaitwa Joe Biden anasimama kwa niaba ya chama cha Democrat. Na wote hawa walikuwa wanatafuta kuingia ikulu ili waendeshe serikali. Tuko sawa? Kwa lugha nyingine, mamlaka ya rais katika serikali ya Marekani yameelezwa bayana kabisa kwenye katiba yao kwamba yako makubwa kiasi gani, yanaruhusu nini kifanyike, pasipo kujalisha ni chama gani kiko madarakani, ni chama gani kimetoa rais. Sasa anapoingia wa Republican, maana yake atakuja na sera zinazokubaliana na chama cha Republican, lakini zile sera zitatekelezwa chini ya mamlaka ya rais. Na anapoingia wa chama cha Democrat, maana yake ni kwamba atakuja na sera zinazokubaliana na chama cha Democrat, na hizo sera zitatekelezwa chini ya mamlaka ya rais. Kwa hiyo mamlaka ya rais haibadiliki, kinachobadilika ni sera. Kwa hiyo na Mungu alivyomuumba mwanadamu hapa duniani, alimpa mamlaka ya kutawala vitu vyote, na hiyo mamlaka inatenda kazi kufuatana na ni sera zipi ndizo ambazo ama huyu mwanadamu anakuwa chini ya sera zipi. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa upande wa Mungu, kwa maana ya chini ya uzima, sera ya mbinguni ni uzima, ni baraka na mema. Sera ya ibilisi ni mauti, ni laana na maovu. Kwa hiyo unaweza kuona mwanadamu huyo huyo akiwa chini ya uzima, chini ya Mungu, maana yake ni kwamba akiwa chini ya Mungu, maana yake ni kwamba uzima utatenda kazi kupitia yeye, baraka itatenda kazi kupitia yeye, na mema atatenda kazi kupitia yeye. Mwanadamu huyo huyo akiama kambi akawa yuko chini ya ibilisi, maana yake ni kwamba ile mamlaka itakayofanya kazi, maana yake ni kwamba mauti itatenda kazi kupitia yeye, laana itatenda kazi kupitia yeye, na maovu yatatenda kazi kupitia yeye. Lakini mamlaka ni ile ile, kwa sababu mamlaka yake ni juu ya vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba. Kwa hiyo Bwana Yesu anavyokuja akihubiri, akitangaza ujio wa serikali ya Mungu, ya ufalme wa Mungu, maana yake anasema kwamba nimekuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa Mungu utakapokutana na mamlaka ambayo alikuwa amepewa mwanadamu, itasababisha ufalme wa Mungu uanze kutawala katika hilo eneo. Lakini mauti itakapokutana na mamlaka aliyopewa mwanadamu, itasababisha ufalme wa shetani, ufalme wa giza uweze kutawala katika hilo eneo. Kwa hiyo watu wote wanaotetea mauti, watu wote wanaoshabikia mauti, watu wote wanaokumbatia mauti, kitu cha kwanza ni maadui wa Yesu Kristo. Na jambo la pili ni kwamba wanaruhusu ufalme wa shetani utende kazi hapa duniani, na kwa maana hiyo wako kinyume na Mungu. Kwa hiyo swala la uzima ama mauti sio swala la hiari. Ndio maana Bwana Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Anasema nimekuja kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli anaisikia sauti yangu. Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja ili uweze kunielewa. Tukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Angalia Mungu anavyowaambia Israel, na ndivyo anavyotuambia leo hii na sisi. Anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili wewe ili uwe hai wewe na uzao wako. Alafu anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake. Sauti ya Mungu inasema nini? Chagua uzima. Adamu aliambiwa achague nini? Chagua uzima. Bwana Yesu anasema nini? Kondoo wangu anasikia nini? Sauti yangu. Alafu anaendelea anasema nini? Anasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu, bali mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo anasema nini? Sauti yangu, kwa anayesikia sauti yangu atachagua uzima. Adamu hakuisikiliza sauti ya Mungu. Alisikiliza sauti ya mke wake, na mke wake alisikiliza sauti ya nyoka, na sauti ya nyoka ikawasababisha waingie kwenye mauti. Wana wa Israeli wanakuja wanaambia kwamba nimeweka uzima na mauti mbele yako, baraka na laana, chagua uzima. Mungu anawaambia Israeli chagua uzima. Israeli wanachagua nini? Israeli wanachagua mauti. Leo hii Mungu anasema kitu hicho hicho, chagua uzima. Wakristo wamechagua nini? Asilimia kubwa wamechagua nini? Mauti. Na kama unachagua mauti, maana nimekataa kusikia sauti ya Mungu, na kwa maana hiyo nimekwenda kinyume na Mungu. Kumbuka kosa la Adamu na Eva ni kukaidi, ni kuasi maelekezo ya Mungu. Sasa nikuulize wewe ndugu unayenisikiliza, Bwana Yesu amekuja kututangazia ujio ama kurudi kwa serikali ya Mungu hapa duniani. Na serikali ya Mungu haiwezi karudi katika maisha yako pasipo wewe kuchagua uzima. Wewe uko kambi ipi? Kwa nini nikuulize swali, kwa nini ndugu yako akifa unasema kwamba sisi tulimpenda lakini Mungu akampenda zaidi? Maana ukisema sisi tulimpenda alafu Mungu akampenda zaidi, maana kwamba unasema Mungu ndiye aliyemuua ndugu yako. Kwa hiyo unasema kwamba Mungu ndiye chanzo cha mauti. Na swali langu ni hili, kama Mungu ni chanzo cha mauti, Ibilisi basi ni mtoa uzima. Biblia yangu na Bwana anasema Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Na Mungu tumeona alimwambia Adamu chagua uzima, akawaambia Israeli chagua uzima, anatuambia na sisi leo chagua uzima. Inakuwaje leo hii wewe mpendwa, ndugu yako anapokufa unasema Mungu amempenda, Mungu amemchukua? Kwa nini unasema Mungu amemuua ndugu yako wakati Biblia inaonyesha kwamba Mungu ni mtoa uzima na Ibilisi ni mtoa mauti? Kwa nini kazi za Ibilisi unampachika Mungu? Kwa kama unasema kwamba Mungu ndo amempenda akamuua ndugu yako, maana yake ni dhahiri basi unasema kwamba Ibilisi ni mtoa uzima. Unakataa. Kwa nini unakataa? Usikatae. You see? Na nikakwambia kipindi kilichopita, mauti haiwezi kuondoka hapa duniani kama bado tutaendelea kukaa kwenye uongo wa Ibilisi. Ibilisi anatumia uongo kutuua. Tuigeukie kweli. Na kweli nini? Yesu amekuja kutuonyesha kwamba nini? Jamani, sikiliza, kweli ndio hii. Njooni ufalme, serikali ya Mungu imekuja, uzima wa milele umefika hapa duniani. Pokeeni ufalme wa Mungu, pokeeni uzima wa Mungu. Tukipokea uzima wa Mungu inasababisha automatically mamlaka ambayo tunayo itende kazi chini ya uzima, na hivyo ufalme wa Mungu uanze kufanya kazi katika maisha yetu. Hasa nikuulize swali mpendwa, serikali ipi inafanya kazi katika maisha yako? Nikija nikakusikiliza unachokizungumza, je, unazungumza uzima ama unazungumza mauti? Leo hii Yesu angesimama mbele yako akasema na iwe kwako sawa sawa na ulivyosema, je, ungedondoka ukafa ama ungestawi, ungekaa kwenye afya njema, vipi? Ndio maana nasema tafuta kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Hakikisha umepata hichi kitabu, na kama ulikipata ukakisoma, na kuambia rudia kusoma tena, kwa sababu kinakufundisha wewe kuishi maisha yako kwa kukubaliana na kusudi la Yesu kuzaliwa hapa duniani. Sasa najua kwenye akili yako unawaza kwamba Yesu alikuja atupeleke mbinguni. Sawa, hiyo ni vyema, umewaza vizuri, lakini kuna zaidi ya hiyo. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, na huo uzima tuuishi hapa duniani, tuone serikali ya Mungu ikitenda kazi katika maisha yetu kwa niaba yetu hapa duniani sasa hivi. Kwa kama una ugonjwa mahali popote, tia mkono kwenye kifua, kwenye kichwa, wapi weka. Ondoa huo ugonjwa, tunafunga hivi. Okay, katika jina la Yesu Kristo, Ibilisi ninakuamuru toa mikono yako katika maisha ya huyu ndugu. Yes, fungasha. Wewe ni baba wa uongo, tumejua uongo wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio chanzo cha mauti. Toka katika maisha ya huyo mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia, achilia afya yake, achilia nafsi yake, achilia mwili wake, achilia uchumi wake, achilia familia katika jina la Yesu Kristo. Achilia. Baba, ninaamuru sasa hivi uzima, ninaamuru baraka, ninaamuru mema yaje katika maisha ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Angalia maumivu yameondoka. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, jaribu kuzunguka, cheki, tuandikie, tupe ushuhuda wa kile ambacho Bwana amefanya, tuweze kuwashirikisha na wengine. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo. Popote ulipo rafiki, nina